Hi guys, wazima mambo zenu. Njoni hapa wale watu wa yaani, unajua unatakiwa uwe na watu, unajua unatakiwa uishi vizuri na watu, unatakiwa uwe uishi uongee na watu ofisini. Unajua ukikaa mwenyewe mwenyewe, yani uongee na watu, ukijidai wewe ni unaringa nini. Kwa nini tunajua mume wako anarudi saa 8? Kwa nini tunajua kana kwamba mnaachana? Kwa nini tunajua kwamba boyfriend wako amekucheat? Kwa nini tunajua message za mume wako ambaye umemfumania, shoga yako kazisoma kaenda kumwambia shoga yako ofisini, katangaza shule nani Amina ofisi nzima. Tofautisheni kuishi na watu vizuri na wewe kuna kuishi na watu vizuri kwa ile good morning, good afternoon, nimekutumia email, naomba nijibu email yangu. Kwenye ile meeting umeelewa, unatoka lunch sawa, naomba niletee take away. Hizo ndo conversations za ofisini. Hatuna story za Amina amefanya hiki, John kaenda huku, mtoto wangu na hiki, mtoto wangu nimemdrop shule, mtoto wangu sijui nini, dada wa kazi kafanya hiki. Hizo story ofisini, it's not even a place to have those stories. Hakuna mtu ofisini anatakiwa ajue hali ya maisha yako ya nyumbani. Hamna mtu ofisini anatakiwa ajue hali ya ndoa yako. If you need a therapist, wako huku mjini wengi, choose one, nenda kaongee naye, not in the office. Ofisini hauna wifi, hauna mama, hauna sekreto, hauna sijui shangazi, hauna nini. Hayo maneno ni ya kinafiki tunaitanaga unafiki, na hao hao ndo wanaokutambakizia uongo nani stori zako zote. Tunatakiwa tujue unaumwa UTI. Ni kwa nini usiombe tu ruhusa, unajisikia vibaya ukaondoka? Hamna, shoga yangu nimeenda ofisini, mimi hospitali nimeambiwa naumwa UTI. That is very important and unimportant. Wengine mpaka mnatoa mimba kabisa, shoga yako anajua, anakuja kusema ametoa mimba. Ni jinsi gani hamjui kufunga? Aya, safiri basi, umeenda ukaenda, tupostie picha tuone status. Ukirudi nakwambia ndio umetukusanya sisi ambao hatujai kufikaga Paris, hatujai kufikaga Dubai. Ndo sasa ndo ushakalisha hapo wenzako, sasa ndo unawahadisia, unaonyesha picha my boyfriend my nini my nini. Uwe ni kama gazeti. Yaani tukichukua company profile ya ofisini tunavyoijua, tunakujumlisha, yani kutoka company profile ya ofisini, wewe nawe pia. You're a magazine. Another profile we know about you. Hamna kitu kisichojulikana. Side hustles zako zote umeshazisema. Nafikiri mimi nategemea mshahara. Mimi na biashara yangu inaniingizia hela sijui na nini na nini na nini. Hebu mjifunze kufunga midomo. Ndio maana mnaharibiwa, ndio maana mnateseka kwenye haya maisha because you cannot do. Kazini ni sehemu ya kwenda kufanya kazi ya watu, ulipo mwisho wa mwezi urudi nyumbani uendelee na haso zako. Ukishinda ofisini, eka maji mdomoni hivi. Mnaongea.
Picha inaanza, mpira unaanza, wachezaji oh, nani huyu? Ah, familia. Wachezaji wanacheza kama sisi ndio ile.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.